Mwana Has_Billion, rafiki wa karibu na Kajala, rafiki wa karibu na Harmonize pia kwa sasa hivi, lakini amefunguka na kuweka wazi ya kwamba Kajala bado anampenda kweli Harmonize, lakini anawaogopa watu kisa tu mitandao ya kijamii. Na leo Kajala amewablock pia watu ambao anawaogopa kisa mitandao ya kijamii. Rafiki amefunguka vyote ambavyo unaenda kuvisikiliza mwanzo hadi mwisho, lakini nimkaribishe mgeni ambaye ndo kwanza ametembelea HBTV na bado hajasubscribe. Hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha nikupeleke moja kwa moja kwenye story ya rafiki wa karibu na Kajala, lakini pia rafiki wa karibu na Konde Boy. Tufanye hivi then tuende moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion kwa majina, rafiki huyu anaitwa Agrey. Nadhani wote wale wafuatiliaji wa maisha ya Kajala watakuwa wanamfahamu vizuri, lakini pia wale ambao wako na ukaribu sana na Harmonize aka Jeshi watakuwa pia wanamfahamu vizuri Agrey. Agrey kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika ujumbe huu hapa ambao unasomeka kama ifuatavyo. Cha kwanza ameweka picha ambayo ni ya Paula pamoja na Kajala kama ambavyo una uwezo kuona. Mara baada ya kuweza kuposti picha hii ambayo wawili hawa wako pamoja, akaisindikiza na ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Kwa dhati kabisa, picha hii inaonyesha mapenzi na mahaba yaliyo kati ya wawili hawa. By the way, akaisindikiza na picha ya Kajala pamoja na Harmonize, na kisha akaendelea kwa kuzungumza mambo haya yaliyo ndani yao. Anakwambia picha hii inaelezea mahaba mazito yaliyomo juu ya wawili hawa. Ewe Mungu wangu, ingekuwa kama Insta haipo, basi wawili hawa wangekuwa wamesharudiana. Ila najua midomo ya watu wa humu Insta ndiyo imekwamisha penzi hili. Ina maana humu kuna miungu watu, tena hao miungu watu hawajawahi hata kupendwa. Mimi nina imani kuna familia zinapitia mambo mengi sana kuliko haya yaliyompita ama yaliyomkuta Kajala pamoja na Paula, lakini pia Kajala, Paula pamoja na Harmonize. Ninachokiamini ni kwamba yataisha chini chini, na ustaa ndio shida ambao umesababisha yote hayo yajitokeze. Unakuta furaha yako inashikiliwa na watu wa Insta, basi ifikie mahara Kajala, fanya moyo wako unachokitaka, usisikilize mambo ya watu. Sina uhakika kama unamchukia Harmonize kiasi hicho, nina imani kuwa unampenda, sema tu kuna vikwazo kutokana na yaliyotokea, lakini ifike muda upite na furaha yako pia iweze kujirudia. Haya ni maisha na maisha yana mwisho. Samehe 7 mara 70 Kajala. Najua una imani na unasali, basi piga goti muombe Mungu akurudishie furaha yako. Najua unampenda Konde, najua wewe na Konde mnapendana, basi ifike mahala achana na maneno ya watu ya mitandaoni, piga goti na irudishe furaha yako. Mwana Has_Billion, ni kutaarifu tetesi za Soudy Brown alizozizungumza kipindi kilichopita. Alieleza kwamba Agrey ametumwa na alipewa dola za Kimarekani 1500 ambazo alizihitaji, na akaongezewa pia dola 500 za Kimarekani ili tu kumfanya fanye kazi kwa ukaribu. Nikwambie dola za Kimarekani 2000 ambazo inasemekana Harmonize alizitoa kwa Agrey Ni zaidi ya milioni 4 za Kitanzania, na ukibadilisha kwa pesa za Kitanzania sasa hivi kwenye stock exchange ambapo tunapata kama 2300, ukazibadilisha na kuzipeleka kwa pesa hii ya Kitanzania, basi utazidisha tu 2300 kwa pesa hiyo ya dola 2000 na utajikuta unapata pesa zaidi ya milioni 4,600,000 ambazo ilibidi Agrey apewe. Lakini inasemekana advance ilitoka dola za Kimarekani 1000 na ikabaki advance ya kumalizia ambayo ilikuwa ni dola za Kimarekani 1000. Kwa hiyo alilamba pesa ya Kitanzania zaidi ya milioni 2,300,000, ambapo anaipambania tena milioni 2,300,000 ya kukamilisha kazi ya kumrejesha Kajala kwa Konde Boy. Kazi yangu ni kukuweka karibia na habari nyingi ambazo nakuwa nimezipokea. For the meantime, wacha nikuache na habari hii hapa.
Lakini panapokuwa wasanii hapakosekani jambo.
Mm.
Panapokuwa wasanii hapakosekani jambo lolote ambalo lazima litazungumziwa.
Hapakosekani jambo.
Basi bwana, uko Kigamboni kwenye msiba wa mwenzetu, wasanii walijitokeza kwa wingi sana.
Mm, mm. Ndiyo, ndiyo.
Alafu katika wasanii ambao walijitokeza, ndio ni wapongeze waliojitokeza kwenda kuzika, maana ule pia ni moyo Kigamboni.
Ndiyo, Kigamboni, ndiyo.
Ni moyo na upendo wa hali ya juu.
Mm.
Wasiokwenda pia huwezi jua, you never know, tusimhukumu mtu, huwezi jua, labda alikuwa kwenye changamoto, anaumwa, ana familia pia.
Kila mtu ana mambo yake, ndiyo. Labda naye alikuwa anaumwa na nini. Yes.
Kwa hiyo kama umebahatika kwenda, usihukumu watu ambao hawajabahatika kwenda kuzika.
Mm. Mm, mm.
Ile ni ibada. Kajala tulimuona msibani.
Ndiyo.
Mhm.
Kajala alikuja msibani na alikuja na usafiri moja heavyweight.
Mm.
Unajua bi Kajala anafanya naye mazoezi gym, na anaongeaga naye vitu vingi sana.
Ndiyo. Mm.
Kajala, yani mimi nimekuwa kama ndo msemaji wa ile familia. Msemaji wao.
Aristote.
Yani ukizungumzia Masanja's family mimi ndo msemaji wao.
Mhm.
Yani lolote unataka kulijua kuhusu Kajala, kuhusu Paula, nifate mimi.
Sawa sawa. Mm.
Kajala alikuwa na, unajua Kajala sasa hivi ana mwenzie bosi mkubwa, nilishawaambia hapa kuna siku za hivi karibu niliwaambia.
Mm. Unatuambia sisi tunasikiliza tu, au sio?
Na,
Nilishawaambia.
Kwa sababu wewe ndio unamjua shemeji.
eh,
Shemeji na ninamjua na ninamfahamu na uwezo pia nao.
Sawa sawa.
ndio.
Kajala alikuja na Range Rover.
Ni usiseme range, sema range.
Mm.
Range Rover.
Itendee haki range.
Au ukishindwa sema vogi.
Ni inaitwa Vogue, eh?
Aseme Vogue.
Vogi.
Sasa sijajua sasa kwenye range na Vogue.
Subiri, kuna Range ile ya Iniwoya.
Kuna Vogue na kuna range.
Usisahau kusubscribe, kulike
Ile ni range.
Alafu kuna
na kucomment.
Kuna Vogue. Vogue
HBTV,
Discover.
bwana, tusichanganyane
HBTV.